Yes, asante sana. Hebu tusikizane. Unajua hatupendi kelele. Waziri Mkuu wa Usalama Kenya hii, Gavana Mkuu Gatuzi la Nairobi 047 na wananchi wote na wasalimu wa mjambo. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, Katibu Mkuu wa Mazingira Gatuzi la Nairobi. Leo hii tuko hapa katika jukwaa la usalama tukiongozwa na waziri wa usalama. Tunafaa tuambiane ukweli, si ndio? Kama pale mtaani kuna watu wanaleta shida, mnaisema sasa hivi. Na mimi ile nawaambia ni hii. Ile kazi nimepewa na gavana wa gatuzi ni kuhakikisha Nairobi ni safi. Lakini shida moja napatana nayo ni kwamba sisi tumechafua Nairobi. Lakini mkirudi nyumbani, nataka mfanye hivi. Zile illegal dumping ziko pale mtaani, nyinyi wenyewe ndio mtazimaliza. Na pia ndio tuzimalize, tutakaa na wale vijana tukiongozwa na gavana, tuwaregister CBOs. Sawa sawa. Kisha lingine nataka tufanye na nyinyi. Kuna kitu wamezungumzia ya baa na kanisa. Nimesikia kanisa kwamba zinapiga kelele sana. Baa ya kwanza, hizo baa zile ziko karibu na shule, license zimekuwa cancel, lakini wamevunja sheria. Nitazifunga zote gavana akinielekeza. Na pia utatembea na maafisa wa polisi tuzifunge. Si ndivyo ndio mnataka? Alafu ingine nataka niwaambie, hata Yesu is a God of order, hata Mungu is a God of order, si ndio? Vile gavana alisema city of order, dignity, hope and opportunity. Lakini kuna kanisa ziko na kesha Monday to Sunday. Kwani huyu Yesu anatafuta? Hajaipatikana? Kesha, wacha niwaeleze. Kesha ikifika masaa ya usiku wazime mziki, wazime amplified music, waombe pole pole. Muende msome Matthew chapter 6 verse 5 inaeleza vizuri. Na pia naomba area OCS mtusaidie na area chief. Mahali mnaona kuna kelele usiku, tafadhali mtusaidie kuzima. Mkipita pale naonanga gari zinapita, ikipita wacha ipite ikizima, si kupita ikizimama ikienda. Na pia area chief mtusaidie. Pia zile illegal dumping ziko area yenu, tutatembea na nyinyi, tutashirikiana na nyinyi tuweze kuzifunga, lakini pia utafutie vijana an alternative way of earning. Si ndio? Na pia waziri umesema kwamba vijana wanaandikwa kazi. Hapa vijana wamesoma. Si ndio? Si waangalie, unajua Nairobi is unique. Ongea na governor, governor akupatie vijana wale wamesoma na wanakaa kwa dimanga wapewe kazi. Si ndio? Asanteni, ni hayo tu. Na watu nataka kuhakikishia kwamba hapa decibel iko sawa, hii kelele iko sawa hapa leo. Nimepima nje kabla niingie. Sawa sawa? Sawa.
Haya. Tumpatie makofi akitoka. Ametuhakikishia amepima kelele yetu na iko sawa. Kwa hivyo wanafunzi tafadhali, University of Nairobi Troy Rifana, Pioneer University Silas Simiyu, Kenya School of Law Duncan Ndungu, Technical University of Kenya Moses Okal. Tafadhali muje mbele.
Comrades power. Comrades Ria. Comrades viva. Viva comrades viva. Waziri, Mheshimiwa Governor, na with your permission, Bwana CS, the University of Nairobi is big with over 50,000 students. And I did not come alone. I would like to just recognize my team with your permission. Everybody from the University of Nairobi, stand up. Comrades, power. Comrades, Ria. Waziri, from that far end, we have our governors and the leadership of University of Nairobi, and we also have the Secretary General of the association.
So, Waziri, that is the team that came to the university today. And just two of them, maybe the COG and the SG, can just say a word before I proceed. Ah, wame... Aya, sawa sawa. I'll just proceed. I'll just proceed. Aya, Waziri, I am here and I'm here with a very heavy heart. I come from the University of Nairobi.
Sorry, we have so many colleges and universities represented, and we chose three from different colleges. So I want you to respect the invitation.
Yes.
Yeah, please.
Thank you so much. I'm here because I have a heavy heart also, and there are a couple of issues that we would like to put to you as the University of Nairobi. Number one, I want to tell you that the University of Nairobi has 7 campuses within Nairobi with over 50,000 plus students. But the greatest issue of insecurity comes from within Mamlaka Road and within Lower State House Road. I'm going to start with an incident last week. Just the other day, we had a comrade who was robbed along the Mamlaka Road next to Mamlaka Chapel in the dead of night in a white Harrier. And we have video evidence of the same happening. And this cannot keep going on because it started with border borders when we were getting into office, but now the border borders have morphed into cars, and every day they are robbing our comrades along Mamlaka Road. So every time this happens, we usually come out to protest, but there is usually temporary solution. And the temporary solution, tunapewa maafisa, wanakaa 2 weeks, alafu wanarudi. Wanakaa wiki mbili na wanarudi nyumbani. Na watu tena wanaibiwa, then we go back to the same cycle. What is the permanent solution along Mamlaka Road? What is the permanent solution along Lower State House Road? In fact, in Lower State House Road, it is worse, because I want to put it onto you that here that 4 students were robbed at gunpoint.